Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu dalili kubwa ambazo zitakuwa zinakushuhudia ya kwamba nafsi yako imepoteza ama roho yako imepoteza. Na kupoteza huku haimaanishi ya kwamba kuna kitu ambacho ni cha kushikika kinakuwa kimepotezwa, bali nafsi yako inapokuwa imepoteza ama roho yako inapokuwa imepoteza, ina maana katika uhalisia wa maisha yako ya kawaida kuna vitu ambavyo utaanza kuviona haviendi sawa ama haviko sawa. Kwa hiyo hii itakubainishia, lakini pia hii itakuwezesha kuweza kutambua ya kwamba nafsi yako kuna baadhi ya vitu imepoteza ama nafsi yako imepoteza. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni dalili kubwa ni kwamba kuwa na msongo wa mawazo ama kuwa na msongo katika mfumo wa maisha yako. Unapokuwa na msongo, mara nyingi msongo huo unatengeneza hisia za kuwa kwamba hauna kazi kwenye juu ya uso wa dunia, ama tunasema ni mtu ambaye unahisi ya kwamba wewe si chochote. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukawa na hisia kwamba umekosa mwongozo ama mwelekeo, lakini pia thamani yako ni kama vile imeshuka. Kwa hiyo kunapokuwa na msongo wa mawazo katika mfumo wa maisha yako, hii inaashiria ya kwamba nafsi yako ama roho yako imepoteza. Ni kwamba ni mtu ambaye umeshindwa kuweza kurejea kwenye hali yako ya kawaida ama hauko kwenye hali yako ya kawaida. Nafsi yako inapokuwa kwenye hali ya kawaida, ina maana tayari ni kwamba vitu kama hivi vinakuwa havina nafasi ama vinakuwa havina nguvu kubwa sana. Lakini pia dalili nyingine kubwa ni kwamba unapata wakati mgumu ama unapata ugumu katika mabadiliko ama kupokea mabadiliko. Unakuwa ni mtu ambaye una ugumu sana. Inaweza ikawa pengine ni kupokea mabadiliko fulani ama kubadilisha mtindo wa maisha ulionao ama kubadilisha aina fulani ya tabia ama kubadilisha vitu ambavyo vipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo unakuta unapata wakati mgumu zaidi katika kubadilisha, yani unakuwa ni kama vile umeshikiliwa sehemu, huwezi kwenda mbele, huwezi kurudi nyuma. Wewe mwenyewe unakosa majibu, ufanye nini ama utende nini ili mambo yaweze kukaa vizuri. Hii ni dalili kubwa ya kwamba nafsi yako imepoteza ama roho yako imepoteza. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakiko sawa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo itaonyesha kwamba roho yako imepoteza ama nafsi yako imepoteza ni kwamba unakuwa na afya ambayo basi haiendani na usawa wa utendaji kazi wako. Yaani unakuwa na afya ambayo tunasema ni afya isiyokuwa imara ama ni afya ambayo inakuzuia kila wakati kuhakikisha kwamba mambo mengine yanakwenda sawa ama mambo mengine yanakuwa vizuri. Hii ni dalili kubwa ya kwamba nafsi ama roho imepoteza kwa namna fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze pia kuwa makini katika hili. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo inaashiria kwamba nafsi yako ama roho yako imepoteza ni kwamba unahisi ya kwamba hauko sawa ama tunasema umekosa muunganiko katika maisha yale. Yanaweza yakawa ni ya mahusiano. Kama ni mahusiano, unakuta ni mahusiano yenye vurugu. Lakini pia inaweza ikawa ni mazingira. Kama ni mazingira, unakuta basi mazingira hayo yanakugeuka wewe, ama tunasema kwako wewe yanakuwa ni mazingira mabaya, huwezi ukafanya chochote cha maana. Lakini pia inaweza ikawa pengine wewe mwenyewe ukawa unajitenga ama haufanyi vile vitu ambavyo unavipenda na ambavyo una hamasa navyo. Kwa hiyo unajikuta unafanya vitu vingine tofauti kabisa. Hii ni dalili kubwa ya kwamba nafsi yako ama roho yako kuna kitu imepoteza ama tayari imepoteza. Kwa hiyo unakuwa hauko na muunganiko sawa, ama tunasema hauna hisia ambazo ziko balanced ama zimebalansiwa katika mazingira yako yale ya uhalisia. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo inaashiria kwamba nafsi yako ama roho yako imepoteza ni kwamba unakuwa na mawazo ambayo ni hasi, lakini pia na nguvu yako inashuka ama nguvu yako inakuwa ni ndogo katika utendaji kazi ama kufanya vitu ama kuboresha mazingira ama kuimarisha misingi ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba ni mtu ambaye muda wote una mawazo ambayo ni maovu ama mawazo ambayo ni hasi ama mawazo ambayo hayana uchanya wa kuweza kuongeza thamani katika mfumo wa maisha yako, bali yanashusha thamani yako, ama mawazo haya bali yanatengeneza mazingira ya wewe kuweza kuwa na ugumu zaidi katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye ni makini zaidi, kwa sababu roho ama nafsi inapokuwa imepoteza, kuna vitu kama hivi vinaanza kuonekana kwenye maisha yako ya kawaida, na wewe mwenyewe hautokuwa sawa ama hautojihisi sawa. Lakini pia dalili nyingine kubwa ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye unajitenga. Hii ni moja kati ya dalili kubwa mojawapo, yaani hakuna sababu ambayo inakufanya wewe ujitenge.
Lakini unajitenga, inaweza ikawa na jamii, inaweza ikawa na watu, haushirikiani nao kwenye mambo tofauti, hauwasiliani nao, hauongei nao, hauonyeshi furaha yako kwao, hauonyeshi vitu ambavyo vyote vinapaswa kwao. Hii ni dalili kubwa ya kwamba nafsi yako ama roho yako kwa namna moja ama nyingine imepoteza, na hii inakupa wakati mgumu wakati mwingine hata kuweza kujali ama kuchukulia nafasi ile ya upendo kwa watu wengine, hata kwa wewe mwenyewe inakuwa ni vigumu zaidi. Lakini pia dalili nyingine kubwa ni kwamba unapata wakati mgumu zaidi kuweza kuwepo katika mazingira fulani. Pengine inaweza ikawa ni kushirikiana katika mazingira fulani, ama pengine inaweza ikawa ni kuwa katika mazingira fulani ambayo inatakiwa uweze kuwepo kwa muda fulani, ama inaweza ikawa ni kuburudika pamoja na wenzako, kusherehekea pamoja na wenzako, kufanya kazi kwa pamoja na wenzako, kuongea pamoja na wenzako. Ni kwamba unapata ugumu ama unahisi kuna ugumu ambao umeingia sio wa kawaida. Hauwezi ukashirikiana na hao wenzako, hauwezi ukaongea na hao wenzako. Hii ni dalili kubwa ya kwamba nafsi yako ama roho yako kwa namna moja ama nyingine imepoteza ama kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia na kuwa makini zaidi, na hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakuwezesha zaidi. Tuweze kukutana katika kipengele kingine ambacho tutaelezana namna gani basi ya kuweza kuirudisha ama kuweza kuirejesha nafsi yako ama roho yako ambayo inakuwa na hisia za kupoteza ama imepoteza. Unaanza kuona hizi dalili katika mfumo wa maisha yako zikiwa zinajitokeza, ama ndio uhalisia uliopo na picha iliyopo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo tukutane katika kipengele hichi katika makala hii ambayo itakuwa na mwendelezo sehemu ya pili, na chaneli yako nzuri kabisa ni Nguna Media, kipindi hewani ni Funzo. Niseme asante sana, tukutane katika kipengele kijacho.